Kusalimia wanafunzi kwa ajili ya kuwaombea baraka, lakini pia kuwatia matumaini, matumaini ya wito wenu. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, sikuweza hadi leo kwa sababu ya ratiba kutokuruhusu. Tunapofikia pale tulipopanga, yanakuja mambo mengine mazito mazito na yanamhitaji askofu awe pale. Kwa hiyo ndugu zangu mapadri na nyinyi vijana wetu, ninayo furaha kubwa sana kuweza kupata nafasi hii leo kuja kusali misa pamoja na nyinyi, kuwasalimia, lakini pia kuwaombea baraka, kuiombea seminari yetu baraka, iendelee kujawa na ustawi wa kiroho na wa kimwili, lakini pia kuwatia matumaini katika masomo yenu, katika safari yenu ya wito. Kumbe vijana kama nyinyi katika kanisa la Kristo mlioko seminarini, kwa lengo siku moja ya kuwa mapadri katika kanisa Katoliki, kuwa wamisionari katika ulimwengu huu wa Mungu. Tunapokutana na vijana wa namna hiyo, tunapoona mahali kwetu sisi ni furaha na faraja kubwa sana. Tunavutwa kukimbilia hapo mara moja ili kuwaombea, ili kuwaongezea matumaini ya hilo jambo walilolichagua. Kwa sababu gani? Sisi tunawaona kwenye kanisa kama ni wapenzi wa Yesu, marafiki wa Yesu, vijana wadogo wadogo, vijana wa umri wa wakati kabisa, wadogo, lakini meamua kuja katika malezi ya kumfuata Yesu. Kwa hiyo tunaona kama ni wapenzi wa Yesu, marafiki wa Yesu, si ndio? Mko hapo au hamko hapo? Tunawaona kwamba nyinyi ni marafiki wa Yesu, marafiki wa Yesu, wapenzi wa Yesu, wako karibu na Yesu daima katika sala, katika kumjifunza ni mtu wa namna gani Yesu. Wako na yeye katika hamu kubwa kabisa ya kutaka kumfuata na kumsaidia utume. Kwa hiyo tunawaona nyinyi kama ni wapenzi wa Yesu, wapenzi wa Yesu, mko karibu naye kwa namna ya pekee kabisa katika sala, katika tafakari, katika kujifunza yeye ni mtu wa namna gani, ili muweze kumfuata na kumsaidia. Lakini pia tunawaona kama nguvu kazi. Najua nguvu kazi? Yaani mahali ambapo watu wakiingia, yani kazi lazima iende tu, nguvu kazi. Ni force nini? Task force. Task force. Mahali walipo mambo yanakwenda. Tunaona kama nguvu kazi nyinyi. Nyinyi mnajionaje? Mko hapo au hamko? Ni nguvu kazi ya seminari, ya kanisa la Kristo. Lakini pia tunawaona kama tumaini letu la sasa na la kesho, maana ni nyinyi ambao tunavyowaona hivi mnatutia matumaini kwamba kanisa la kesho litakuwa na watu. Sio tumaini la kesho tu, ni tumaini la sasa. Kama mnafanya fanya mambo vurugu vurugu, yani kila wakati mnakuwa mnamchukiza rekta, mnamchukiza mkuu wa nidhamu, mnamchukiza mkuu wa elimu, basi mara moja sasa tunaanza kuwa na huzuni. Kumbe ni tumaini letu la sasa. Mnavyofanya vizuri mnatupa tumaini, ni tumaini letu la sasa na la kesho. Kumbe tunawaona hivyo, ndio maana pale ambapo kweli tunapenda kuwakimbilia sana. Kwa sababu gani tumesema? Kwa sababu nyinyi tunaona kama ni wapenzi wa Yesu, ni marafiki wa Yesu, muko karibu sana naye katika sala kama mnavyofanya sasa, na ndivyo ilivyo kila siku. Nafikiri tena na saa 6, nafikiri tena na jioni, nafikiri tena na saa 4 usiku au saa 5 usiku kabla hamjaenda kulala. Yaani tunaona kama ni marafiki wa Yesu, ni wapenzi wa Yesu. Kwa hiyo ni watu wa maana sana kwetu katika kanisa. Lakini pia namba mbili, tunaona kama ni nguvu kazi. Nguvu La sasa na la kesho. Jinsi mnavyotupa matumaini sasa kwa mambo mnayofanya hapa ya kiroho, ya kimwili, kwenye bustani huko, kwenye madarasa, jinsi mnavyojitahidi kusikiliza, jinsi mnavyojitahidi kutoa yale ambayo mmefundishwa, tayari mnaanza kuwa ni tumaini kwetu, tumaini la kanisa sasa na la kesho tunaoachia kanisa. Haya, mnashika vijana wangu, tunawaonaje kwanza? Kama jamani, mna bezi, mbona hamjapigia bezi? Bezi inatoka wapi? Mbona ni watoto wadogo hao, vijana wadogo? Tunawaona, mnatuona kama wapenzi wa Yesu. Naomba mseme hivyo. Au mara namba mbili, tunaonaje? Tunawaona kama nguvu kazi. Tunaonaje? Na mahali tulipo na mahali tutakapokuwa kesho. Nguvu kazi ya wapi? Nasikia ubaridi na nguvu kazi hapa. Alafu namba tatu, mbona mna pesa? I don't hear what are you saying, my dear young people? Mnatuona kama tumaini la sasa na la kesho. Tunaonaje? Sasa ndio sababu nimesema kwa watu kama nyinyi, hata kwa askofu angependa kuwa na nyinyi mara kwa mara, lakini kama tulivyosema, basi mtume wakati mwingine pamoja na nia zetu njema tunakuta kwamba hatuwezi kwa sababu labda ya nafasi na mvuto wenyewe. Kumbe leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana tuko hapa. Sasa leo tufanye tafakari fupi ya masomo ya leo. Katika somo la kwanza tunakutana na tamko zito, tamko kuu la Yoshua. Yoshua wako hawa ni Wanaisraeli, ni wale waliotoka kule Misri, lakini bado wako kwenye mahangaiko wakiwa kwenye ile nchi ya Kanaani, wako kwenye mahangaiko, wanavutwa huku na huku. Sasa Yoshua anawaona hawa watu wako kwenye nafasi ambayo si ya katikati, haieleweki. Kuna mivuto mbalimbali katika ile jamii wanayoishi. Anawaona Waisraeli wenzake jinsi wanavyohangaika, wanavutwa na yale maisha ya kule, watu wa kule, miungu ya kule, ibada za kule, sherehe za kule. Sasa anawaambia haiwezekani, ni lazima tuamue. Mnataka kutumikia hii miungu tuliokutana nayo huku au mnataka kumtumikia Mungu? Anawauliza wale Waisraeli wenzake, anawaambia iwe iwavyo mtakavyoamua, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hilo ni jibu la Yoshua. Anaona kuna mahangaiko katika ile jamii, katika wale kaka na dada zake waliotoka kule Misri, sasa wako kule kwenye ile nchi ya kigeni, lakini wanavutwa na miungu ya kule, wanavutwa na maibada ya kule, wanavutwa na namna ya kujiunganisha kimahusiano, wanavutwa nao, wanataka wengine kuwaoa, wawachukue kama wake zao na wengine kama bwana zao. Sasa nawaambia there is a problem here, lazima tuamue, lazima tuamue. Kwa hiyo muamue iwavyo, mimi muamue iwavyo, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hili tunasema ni tamko zito, ni tamko kuu kutoka kwa Yoshua. Mambo yawe yawavyo, mimi nitamtumikia Bwana. Na pale sasa, kutokana na hili tamko, tutarudi hapa baadaye. Kutokana na hili tamko, nao wameanza kusema basi na sisi kweli tutamtumikia Bwana, maana ametuondoa kule kwenye ile nchi ya mateso, kwenye nchi ya utumwa, alafu akatuvusha katika ile bahari ya Shamu. Kweli hapana, wanaanza kusema na sisi kweli hatutakubali kutumikia miungu ya huku tuliko, tutamtumikia Bwana. Lakini tunasifu sana tamko kuu, tamko zito la Yoshua kama kiongozi. Anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia.
Bwana, iwe iwavyo, mjue kwamba huo ndio msimamo wangu, huo ndio msimamo wangu. Na hilo katika mtazamo wa dini, katika mtazamo wa kiroho, ni ungamo langu, ni ungamo, ni ungamo langu. Anafanya ungamo kwamba kwa kweli mimi niko hapo, ni ungamo lake. Kwa hiyo pale anafanya anajieleza kwamba ye atakuwa wa namna gani. Lakini pia katika Injili tunakutana tena na tamko zito linalofanana na hilo la Yoshua. Tamko hili kama mlivyosikia kwenye Injili limetokana na Bwana Yesu alipowaambia wale wanafunzi wake kwamba mimi ndiyo mkate wa uzima, mimi ndiye chakula cha uzima, anilaye mimi anao uzima wa milele, asiyokula mwili wangu na kunywa damu yangu hana uzima wa milele. Lakini aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, yeye huyo anao uzima wa milele. Sasa pale watu wakaanza kuogopa. Sasa Yesu anasema kwamba yeye, yani yeye ni uzima wa watu, yeye ni mkate wenye uzima. Kwa hiyo ni kama anataka watu wamle. Sasa watu wanasema tutamlaje mtu? Anatuletea falsafa ya ajabu itakayotuingiza kwenye matata. Tutamlaje mtu? Kwa hiyo pale wakaanza kuhangaika, wengine wakatoka. Sasa Yesu anawageukia wale thenashara, wale mitume wake wapenzi, anawaambia, je, na nyinyi mwataka kuondoka? Tamko zito tena, tamko kuu kutoka kwa Petro kwa niaba ya mitume na kwa niaba ya kanisa. Anamjibu Yesu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Sisi tunasadiki tena tunajua ya kwamba wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aha, hapo sasa na Petro kwa niaba ya mitume wenzake anatoa jibu, anamwambia Yesu, ni kweli kuna mahangaiko hapa, kuna mgawanyiko ulioletwa na mafundisho yako juu ya kwamba wewe ni mkate wa uzima, kwamba wewe ni chakula chenye uzima, ni kinywaji chenye uzima. Aulaye mwili wako na kunywa damu yako hataona njaa kamwe. Sasa wanamwambia pamoja na kwamba kuna huo mgawanyiko, sisi hatuwezi kukuacha. Sisi hatuwezi kukuacha Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Sisi tunasadiki tena tunaamini kwamba wewe ni mtakatifu wa Mungu. Katika teksti nyingine wamesema twajua kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aha, hapo kuna ungamo, that is a confession, confession of faith. Anajieleza kwamba yeye pamoja na mitume wenzake watakuwa wapi. Ni ungamo, ni ungamo lao la kiroho, ni ungamo lao la kiinjili. We are not going to leave you, come what may. Ni wewe, hatukuachi. Sasa hapo inatupa matumaini sana, inatupa nguvu jinsi ambavyo Yoshua kule kwenye Agano la Kale ameweka mambo wazi, very clear, very clear. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana iwe iwavyo. Kama mkiamua kumwacha Bwana, mimi na nyumba yangu tutamwacha Bwana. Tunarudi kule kwenye Injili, Petro Yesu anawaambia nyinyi kama mnataka na nyinyi mnataka kuondoka, Bwana twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Sisi tunasadiki na tunajua kwamba wewe ni mtakatifu wa Mungu. Wewe ni mtakatifu wa Mungu. Wewe ndiye yule Masia ambaye umepelekwa kwa ajili ya wokovu wetu. Tutakwenda kwa nani? Nje yako hatuna wokovu. Sasa hapo tena tunaona ungamo la Petro ni ungamo la mitume, ni ungamo la kanisa. Kanisa lote tunapaswa kuwa hapo kwa Petro. Petro anasimama kwa niaba ya kanisa hata kabla hajawekwa rasmi kwamba yeye ni mkuu wa Hilo ni tamko la kanisa. Sisi tunapaswa kuwa hapo hapo. Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Sio kwamba sisi tunasadiki. It is something which is deep rooted in our hearts. Sisi tunasadiki. Tunasadiki na tunajua, we know it. We know kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hapa tunakutana na Mungu, tunakutana na Mungu ambaye ametoa uzima. Tutakwenda kwa nani nje yako? Tutakwenda kwa nani? Ndugu zangu, huu ni mwaliko. Hili ni ungamo kwanza kabisa, ni tamko kuu, tunaliona ni kama tamko kuu la imani, tamko zito, ni ungamo la imani. Na pia tunaelezwa kwamba sisi tunapaswa kuingia wapi. Sisi leo tungeingia wapi, vijana wangu wapendwa? Tuko katika sasa, tuko katika wale watu waliotoka Misri pamoja na Yoshua. Kuna mahangaiko. Sisi tungeingia wapi? Tungeingia kwa vyovyote, tunaingia hapo kwa Yoshua. Mimi pamoja na watu wangu tutamtumikia Bwana. Pale chini tena tunapokuja kwenye Injili, sisi tungekuwa wapi? Yesu anawauliza mitume, anauliza wanafunzi wake, je, na nyinyi mnataka kuondoka? You are free. You can go if you will. Mnataka kuondoka? Bwana, sisi tutakwenda kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Tumesadiki. We believe it. Tumesadiki. And we know, na tunajua kwamba wewe ni mtakatifu mwana wa Mungu. Wewe ni Kristu mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Masiha. Tutakwenda kwa nani? Hatuna ukombozi, hatuna wokovu nje yako. Tutakwenda kwa nani? Sasa kwanza kwanza kabisa tunashukuru hilo tamko linaloonyesha msimamo wa Yoshua na msimamo wa dini, msimamo wa imani kwa Petro. Wao ni wa Mungu, wao ni wa Yesu. Kwa hiyo sisi tuna kama Wakristo, iwe ni nyinyi vijana wadogo kabisa, iwe ni sisi kanisa lote tunaalikwa tuingie hapo kwenye jibu la Yoshua na kwenye jibu la Petro. Hilo kwa kweli, kwa maneno mengine huwa tunasema hilo ndio jibu la kanisa. Jibu la Petro ni jibu la mitume wenzake na ni jibu la kanisa. All the church must be there. Twende kwa nani? Twende kwa nani? Tutakwenda kwa nani tu? Na hapo wanaposema hivyo, wanahistoria they go back, kama wale wana wa Israeli wanavyorudi nyuma kule kwenye somo la kwanza, wanasema yani huyu alitutunza akatuvusha, yani tutakwendaje mbali na yeye? Na Petro anaposema tutaenda kwa nani, ni kitu yani anaangalia jinsi ambavyo ameshamuona Yesu si mtu wa kawaida, anafanya miujiza ya ajabu, ni Mungu kati yao, ni Kristo kati yao, ni mbingu kati yao, kuna umilele kati yao. Na hivi anasema tutakwenda kwa nani? We shall be lost. Ni wewe tutakupatia popote utakapokuwa. Sasa hii ni nzuri, hilo ni tamko la kanisa na ni mwaliko wa kanisa kwamba tunapaswa kuwa hapo, na linadai maisha. Kama akishasema hivyo wakina Yoshua na wakina Petro, sasa kinachodaiwa hapo ni maisha. Waweke katika maisha hilo ambalo wamefanya nini, waliloliungama, waonekane daima kwamba wao ni wa Mungu. Na kwa upande sasa wa Agano Jipya, Petro na mitume wake na wanafunzi waonekane daima kwamba wao ni Wakristo katika maana halisi, wanamfuata Kristo katika maana halisi, katika magumu, katika mahangaiko, katika maumivu mazito kabisa, wanaendelea kumfuata Yesu kwa sababu uzima, usalama, baraka, neema na ushindi uko kwa Yesu. Kwa hiyo ni tamko, ni ungamo linalodai maisha. Na sisi pia tuko hapo. Tunaposema vijana wangu kwamba sisi ni wa Yesu, tuko hapa seminarini, sisi ni wa Yesu. Tunafuata taratibu za Injili, tunafuata mwaliko wa Yesu wa Injili, tunafuata mafundisho ya Ndivyo mambo yalivyo, nagonga muhuri. Amina, mwili wa Kristo, amina. Kumbe kila tunapompokea kwenye Ekaristi mnaungama kwamba huyu ndiye ambaye tumejiunganisha naye na tutafuata yale yote anayotufundisha katika Injili. Kwa sababu kuna commitment. Commitment always demands what? Demands work. Lazima kujitoa. Lazima kujitoa. Kwa hiyo ni tamko ambalo si tamko hivi tu, linadai maisha yale ambayo wanayosema kwamba mimi pamoja na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Hili tunalijua, hili tunasadiki na hili tunalijua kwamba wewe ni Yesu mwana wa Mungu. Wewe ni Yesu, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kama wameungama hivyo vizuri kabisa, lakini ionekane katika maisha, katika mambo madogo na makubwa kabisa, waonekane kwamba wana msimamo huo, wanaishi kama watu wa Kristo. Na hapo wanatoa ushuhuda kwa wengine kwamba sisi ni wa namna gani. Yaani hawana mahangaiko mahangaiko. Kwa hiyo ndugu zangu, nyinyi vijana pia mjue kwamba na nyinyi mko hapo hapo. Ni mwaliko kwamba na sisi tumfuate Yesu, tumchague Yesu, tuendelee kumchagua Yesu katika mambo yote, katika mambo yote. Mambo yale ambayo tunayapenda sana, sawa, tunaendelea kumchagua Yesu. Tunapoingia katika mahangaiko, hapo tusitoke. Tunasema pamoja, tunamkazia macho Yesu. Tutakwenda kwa nani? Yeye anayo maneno ya uzima wa milele, usalama wetu, baraka yetu, neema yetu na ushindi wetu ni kwa Yesu. Hatuwezi kumwacha Yesu. Kumbe hilo ni muhimu. Kuna katika mwaliko huo ni lazima tujue kwamba kuna changamoto. Changamoto ambazo zinatokea kutokana na kuwa ni mwanafunzi wa Yesu tu. Changamoto zipo kwamba sasa tumeshaamua kwamba sisi ni wa Yesu, lakini tunakutana na mambo mengi ambayo yanatuvuta kinyume kabisa na lile tamko letu, kinyume kabisa na lile ungamo letu, kinyume kabisa na yale ambayo yako ndani yetu. Kweli mimi naporudi katika historia, kweli Yesu ni wangu tu, siwezi kumwacha Mungu. Sasa tunapoingia kwenye life kuna changamoto. Nyinyi maseminaristi hapa, simeniambia kwamba wote hapa mmekuja hapa mnataka kuwa mapadri. Nauliza kwamba nyinyi wote mlikuja hapa ni wanafunzi wa upadri? Ehe, sasa ni sawa. Sasa ni sawa kwamba mmekuja hivyo, lakini kuna changamoto mtakutana nazo pia nyingi tu, mivuto mbalimbali, mivuto mbalimbali, mivuto mbalimbali. Nyinyi vijana tu wadogo, na nyinyi yani mnavutwa na vitu vingi, mnavutwa na sayansi za wakati huu. Mnaona kwa nini labda nisitoke nijifunze sayansi hii, mimi naipenda zaidi teknoloji hii. Lakini sasa tumeshasema kwamba mimi ninataka kulelewa kama mwanafunzi wa upadre, nataka kulelewa kama mwanafunzi wa upadre. Kwa hiyo hiyo mivuto lazima uishinde, kwamba sasa kuna teknolojia siku hizi ambazo ni very inviting, very touching, I would like to be there. However you have decided you want to follow Jesus. Kwa hiyo unabaki. Kuna mivuto ya fedha, biashara, kuna biashara zenye fedha sana. Nyinyi kuruka hapo mara moja kwenda Dubai ni rahisi tu, mtakwenda tu kwa haraka kwenda Dubai, si ndio? Mnakwenda hapo Dubai, mnaleta vitu, mnaanza kuuza vitu, yani mnakuwa na mafedha mengi. Wafanya biashara vijana kama nyinyi ndio wenye fedha siku hizi, wana mamilioni, wanakwenda mpaka China, wanakwenda Dubai, na ni haraka sana nyinyi hata kupata tiketi hapa, unaingia kwenye mitandao tu, tiketi inakuja, unaingia kwenye ndege, very easy. Sasa huo mvuto namna gani hapo? Ungesemaje? Unasema bado nyinyi wa Yesu. Kuna fedha, kuna mivuto ya sex. Wasichana wengi wanawapenda sana, wanaonea wivu, wanasema kwamba ningempenda huyo. Hapo unasemaje? Unaendelea kusema hapana. Hasijui sasa mimi kuna ule wimbo ambao kuna ule wimbo ambao tuna wakati ambapo nawapokea vijana kwenye malezi, Baba Rekta wanapoanza ule mwaka wa malezi, anasema you have decided to follow Jesus completely.
Nauliza sasa, yani unakwenda mnaposema hivyo, ndio changamoto hizo, unakutana na biashara nzuri, unaalikwa ukafanye biashara kule Dubai, kule India, kule Marekani, na yani kijana mdogo tu wa miaka 16, 20, lakini mara moja unakuwa milionea. Ungesemaje? Na nyinyi pia mnaingia hapo, You are sure? Haya. Sasa kwenye biashara hiyo na fedha sasa mmekutana na mabinti wazuri, ni umri wako, wanakupenda, nakwambia Michael, John, I love you. Sasa naomba msikilize. Nakwambia John or Michael or Peter, I love you. Really I love you. During the night I cannot sleep. I am only thinking of you. Hapo unasemaje? Siamini kwamba ni kweli. Siamini kwamba ni kweli. Mnatusumbua sana. Mnajali mnakuja kwenye hizi seminari za kanisa, maana mnajua kwamba kuna elimu, kuna nidhamu, lakini mnatudanganya tu. Mnatudanganya. Sasa mnaalikwa kwenye chuo kikuu cha kule Washington DC, umeshinda vizuri kwenye physics and chemistry, wanatafuta vijana ambao wanaweza kuwa wataalamu wa kutengeneza ndege na wanakupelekea tiketi kwa kadiri ya masomo yako ulivyoshinda vizuri, wanakuita. Hapo unasemaje? Unasikia? Wako vizuri. Wako vizuri hawa. Wao ni wa Yesu tu na ni wa kanisa tu. Kwa kweli we should not, yani tuache kucheka hapo. Lazima iwe hivyo. Ulimwengu wa sasa na kadiri tunavyokwenda una mivuto mingi ajabu. Iwe ni kwenu vijana ambao tayari mmechagua, iwe ni kwa mapadi, iwe ni kwa maaskofu, mivuto mingi ajabu. If we don't decide, if we don't decide completely, if we don't commit ourselves completely, tutaanguka tu, tutaingia kwenye hatari. Kwa ni vizuri vijana na nyinyi, hili tamko la Yoshua, mimi naamini Yoshua amebaki hapo hapo na nyumba yake. Hata kama hajakutana na nini, alikuwa anasema niko tayari kufa. Na wakina Petro pamoja, lakini kwamba amekuwa na hapa na pale amehangaika, lakini daima amerudi kwa Yesu na kuungama na kufanya toba, arudi katika lile alilolisema. Tutakwenda wapi mbali na wewe? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Hili tunaliamini na tunajua kwamba wewe ni nani. Kwa hiyo na sisi hakuna mchezo. It is a commitment. It's a commitment. Total commitment. Na kama kuna total commitment, yani kujitoa kabisa, kuna dai kweli maisha ambayo ni tofauti na yale ya ulimwengu ambao tunajikuta. Ulimwengu wa sasa hivi tunajikuta katikati, unavuta sana, una vitu mbalimbali. You have to decide. Hamkuja hapa kwa bahati mbaya. In philosophy we say there is no accident in life. Everything has got a reason. Muko hapa si kwa bahati mbaya. Muko hapa kwa sababu Yesu ametaka muwe kwenye seminari. Kweli au uongo? Kwa ajili ya kufuata wito wa upadri. Ile yani katika safari kuanzia hapa seminarini, kuanzia wakati wa likizo, kuanzia mtakapomaliza form 4 na form 6, vishawishi na mivuto ni mingi. Huu wito wetu ni wito wa mbingu. Tunamtumikia Yesu na Mungu aliye mbinguni, lakini hapa kuna alama zake. Kwa hiyo tunahitaji daima tuelekeze macho yetu kwa Yesu, tuelekeze mioyo yetu kwa Yesu, tuelekeze mioyo yetu kwa Mungu, tuelekeze mioyo yetu kwa umilele. Tunataka kuwa mapadri kwa ajili ya kusaidia watu waweze kwenda mbinguni. Mimi pamoja na wale watu ambao Mwenyezi Mungu atanikabidhi kama padri waweze kwenda mbinguni. Mahali popote nitakapokuwa padri, kama ni Morogoro, kama ni Moshi, kama ni Dar es Salaam, kama ni Amerika, kama ni India, kama ni Ujerumani, mahali popote, cha maana unakuwa ni padri wa Yesu. Padri wa Yesu, unabakia katika kile ulichoamua tangu ulipoingia seminari. No turning back, no turning back. Come what may, no turning back. Macho yangu yote na mioyo yangu yote imeelekezwa kwa nani? Kwa nani? Kwa Yesu. Na hapo tukimchagua Chagueni Yesu aliyewaita na muangalie daima, mumkazie mioyo yenu na macho yenu katika mivuto yote ya mito, mseme kwa Yesu daima, mimi no turning back, no turning back. Kwa hiyo naomba somo hili la leo ambalo kweli tumefundishwa vizuri sana na tamko la Yoshua na tamko la Petro ambalo ndio tamko la mitume wenzake na tamko la kanisa, hilo pia liwe ni tamko lenu. Tamko la nani? Tamko la nani? Tutakwenda wapi? Turudie. Na nyinyi pia vijana mlioko hapa Maua sasa, mnataka kuondoka, mwache safari ya upadi au mwache mwito wa upadi? Ehe, tutakwenda.